Daktari alikuwa anasema ndio kuna hiyo kamera na umeificha. Hata kama ulikuwa unasema mtu mwingine ako nayo. Mtu anataka ufunze lesson refu hivyo alafu ndio after umefunza hivyo ndio unakuja kufanya after umeumia. Ndio unasikia vizuri?
Hapana. Ah.
Angalia saizi venye mainzi zimekujalia. Angalia hata watu wa kijiji wanashindwa nini inaendelea hapa.
Mm.
Unashangaa wanashindwa nini mbaya na huyu kijana. Hello, hello, what's up, what's up guys again. So guys, venye ilikuwa kwamba babake huyu kijana alikuwa amekuja already akatutafuta, na after kututafuta tukasema basi acha tukuje hapa hivi. Mwanzo nikiangalia hapa hivi kamera yenyewe ndio hii hapa hivi. Camera person unaweza zoom. Kamera yenyewe ndio hii hapa hivi. So isha kuja hapa hivi. Na tumeona tukuje hapa hivi so that we can talk, tuone itasaidika vipi. So tusikie like kutakuwa aje na kutaendaje. So wako hapa hivi tujue like the best thing tunaweza fanya ni gani hapa. Mwanzo amerudisha hapa hivi na daktari tuone ni lipi la kuongea. Ukiangalia hapa hivi watu wamejaa sana wanashinda like what's happening. So tutataka tujue like itakuwa vipi. Daktari, mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Niko fiti.
So ulikuwa umesema kwamba the moment tunapata hizi vitu, kama nishapata kamera yangu though sijapata the stand. Na huyo kijana venye ametuelezea hapa anasema kwamba eti stand hana. Na huko angalau kasema stand mwenye ako nayo ni Sky.
Kweli.
Sky ndio ako na stand.
Stand iko na Sky. Kamera ndio ilikuwa na hawa mangurusumu. Kwa hiyo sasa naona imerejeshwa.
So daktari, mimi kitu cha kwanza nataka kuambia ni thank you so much. Asante zaidi mwanzo, kama si wewe singepata hii kamera. Pia namshukuru Mungu pia amesaidia na tumeweza kuipata. So I think I learned the lesson. Na hapa utafanya kipi?
Na sasa unajua sasa kama amefanya vile tulikuwa tunataka, sasa tutamsaidia. Lakini unajua sasa nadhani hii ni kielelezo kwa jamii.
Lakini hata kuwa affected venye naona hivi inzi ni kama ameoza miguu, haita muaffect ama atarudi sawa?
Hapana, atakuwa tu sawa. Unajua hii ilikuwa tu ni adhabu. Sasa ameipokea vilivyo. Najua sasa at least amesoma leseni kuwa si vyema kuiba. Hata wale wako huko nje sasa nadhani kuwa wamepata funzo.
Oh, so guys, mkiangalia hapa hivi, hii ndo hali ya huyu jamaa ilivyo hivi, na tunajua kwamba amelearn na amesoma na amejua ni kipi ambacho anafaa fanya na kipi ambacho hafai kufanya. Amesoma lesson. Kamera person anaweza onyesha jinsi miguu ilivyo. Unaweza geuka pia nyuma, kuna wanasema sijui miguu imekunjwa sijui nini. Anza kusema vitu mingi hawaelewi nini endelea. Mulike vizuri. So mliamua mkamleta akae nje.
Leo tumeamua tumlete juu amenuka sana. Huku kwa nyumba hata mtu hawezi ingia amuone, afadhali huku nje kuna hewa. At least. Inzi ni nao wamekuwa wengi.
Okay, so niongea na babake hapa hivi nisikie babake anasema lipi hapa. So mzai uko aje?
Sasa mimi nasema kama sasa tunaona hapa hii kwa nyumba na sasa kama na kitu kinapatikana sasa hiyo sisi tunaona ni mzuri. Alafu kama daktari yeye tu yeye atafanya, alafu yeye amtoe hii nguo yani alafu
Maana vile inakaa inanuka, angalia mainzi vile zimejaa.
Sasa unaona inanuka, sasa inanuka zaidi.
Na alikuwa anakataa hana kamera, imetoka wapi?
Kwa nini yeye anakataa?
Sasa alikuwa anakataa hapa akisema sina kamera, mimi sikuchukua kamera, sikuchukua nini.
Na sasa Sasa kama yeye anakataa hii kamera, sasa tutafanya namna gani?
Sasa hii imetoka wapi? Alikuwa anakataa. Hata nyinyi mkasema mtoto wangu hana, mweke miguu vizuri. Mtu anataka apatiwe adhabu kama ndio anarudisha vitu. Hiyo ndio vizuri kweli?
Sasa hii mtoto yangu kama yeye anakataa, sisi anasema hii kitu kinapatikana. Kamera hii inapatikana. Kama inapatikana, hata mimi naona mzuri. Na kama yeye bado kupatikana, sasa hii tutafanya namna gani?
Sasa kama ndugu yake umeniambia kwamba ulijaribu kutafuta daktari, daktari mwingine akakuja akashindwa na hii kazi.
Alikuja jana lakini aliomba pesa mingi. Ndio maana sikukuwa na hela, sasa singeweza.
Na yeye tukajaribu kumbembeleza, ndio akakuja kutoa hiyo kamera. Ndio maana tumeipata hapa leo saa hivi.
Haya. Bro, uko aje?
Eh, niko sawa.
Unaona ukiwa hivi uko sawa?
Ah, siko sawa. Hapana.
Umejifunza nini kutoka hapa?
Ah, nimejifunza kwamba wizi ni mbaya. Wizi ndio mbaya.
Sasa kamera ulikuwa umeweka wapi? Unajua wakati huo wote nilikuwa nakuuliza iko wapi? Daktari alikuwa anasema ndio kuna hiyo kamera na umeificha. Hata kama ulikuwa unasema mtu mwingine ako nayo. Mtu anataka kufunza lesson refu hivyo alafu ndio after umefunza hivyo ndio unakuja kufanya after umeumia. Ndio unasikia vizuri?
Hapana. Ah.
Angalia saizi venye mainzi zimekujalia. Angalia hata watu wa kijiji wanashindwa nini inaendelea hapa. Unashangaa wanashindwa nini mbaya na huyu kijana.
Ah, sasa kamera ndio ni vile nilikuahidi jana, leo nimeshairudisha. Kamera niko nayo hapa vile tuliahidiana jana. Sasa nimeshapata. Sasa utaleta tu daktari anisaidie tu, aniondolee tu hii miguu. Sasa
Daktari ako hapa nyuma yako. Kama hujamuona ako nyuma yako. Ako hapa tu. Ni stand iko wapi?
Stand nayo sikukuwa nayo, lakini vijana nilikuwa na tu nayo ndio hii.
Ama tena umeficha
Sasa mlikuwa
Sasa unaficha
stand kwa nyumba, kama umeweka umeficha, ulete vitu zote
ulete yeye yote
Ama tumtoe mguu mmoja tumbakishe moja.
Muulize. Utaleta stand hapo utolewe mguu mmoja leo.
Na hii moja moja inabaki. Sasa utafanyaje?
Lakini hapana, wacha wamalize, tutakuja kuongea tuone venye tutamaliza hiyo stand, tujenge bro yetu pesa kidogo. Angalau aende.
Alafu atolewe.
Mimi kama kawaida vile nilisema vitu zangu mimi sitaki pesa, nataka tu vitu zangu. Stand iko wapi?
Stand sasa yule mwenye alichukua hii kamera, vile nilienda kutafuta yeye, hata yeye nimempata tu hayuko, lakini mahali alitunza hii kamera nilienda tu nikaambiwa kamera iko, lakini stand yeye hakuacha. Sasa mi kitu naweza omba, kwa maana nimesharudisha hii kamera, stand haitakuwa na shida kupatikana. Sasa mniruhusu tu mnitoe miguu niende nitafute hiyo stand nirudi.
Hiyo kamera iko sawa, hebu nipatie kwanza niangalie.
Iko sawa.
Nikipata umeharibu hiyo daktari akutoa hiyo miguu, tabaki tu na Hello, hello, what's up, what's up guys? Guys, kamera yenyewe ndio hii, naona iko sawa.
Iko sawa sawa.
Iko sawa, iko salama. Iko sawa. Iko sawa kabisa. Sasa hii mlikuwa mmechukua wapi jamani? Mlikuwa mnataka kuuza ama mfanye nini?
Hiyo aliweka tu hapa tutafute tutafute soko.
Kama unataka kukua cameraman bradangu,
Ama unataka kuwa cameraman na usemi? Sikitaka kuwa cameraman unasema unasaidiwa.
Hiyo alisema tutafute soko. Nitunze tu yeye atafute soko.
Hiyo ni kama mnafanyanga hivyo.
Mnafanya wapi?
Na shamba?
Shamba gani?
Shamba mama mnitoanga huko mkasema ni yangu.
Hiyo amechanganyikiwa sasa, hata hana fahamu ya shamba.
Hii hapana.
Acha tutoke hapa afu tutaguzungumzia shamba.
Hana hiyo fahamu kabisa.
Juu mwanzo ikipatikana mwanzo pia huko involved na shamba tutaongeza sasa hadi pembe. Sawa? Tunasikizana? Eh?
Sikubali.
Kama uko involved na shamba tuongeza sasa pembe. Ama daktari unasema vipi?
Kweli. Najua sasa tukimpata tena kwenye makosa, sasa itabidi tumempea adhabu kubwa kuliko hii sasa. Itakuwa kubwa. Kwa sababu sasa kama umesoma leseni, ya nini tena ujieke tena kwenye shughuli ingine ambayo si mzuri?
Mbona ujieke?
Mbona ujieke huko? Kwa sababu sasa umeyapitia, tukajua sasa umelearn.
Lakini hapo kwa shamba daktari, hapo kwa shamba nataka huyu akuje, tuite wazee wa kijiji na baba na yeye aite wazee, ndio tukae chini tuongee mambo ya shamba different kama tumemaliza hii.
Sasa halafu yeye akuje.
Sasa tumalizane na mambo ya kamera kwanza.
Na tumalize hii ya kamera kwanza, shamba tutaongelelea siku nyingine.
Tumalize.
Tujipange.
Daktari, ambacho tafanya ni kwamba utamsaidia umtoe hii miguu. Na tukipata bado kuna kosa lingine tutamuongeza adhabu. Sawa?
Sawa.
Lakini kwa sasa wewe mtoe tu hiyo miguu. Na ile mwingine wa nyasi utafanya vipi? Mwanzo pia nasikia hayuko katika hali nzuri daktari.
Unajua sasa kwa sababu naona kuwa umerejeshewa vitu zako. Wewe ndio utaniamuru tumsaidie ama vipi, ama wewe hujaridhika? Kwa sababu mimi najua
Mimi niko sawa. Kama uliniambia stand yako na stand, basi mimi niko sawa.
kama umeridhika basi tutamsaidia.
Ndio.
Kwa sababu kazi yangu si ya kuua, ni kupea mtu adhabu kidogo ili asifanye lile kosa tena.
Bye. Sawa daktari, fanya kazi yako.
Kweli.
Alafu tujue iko vipi. Meanwhile guys, hii ndo kamera ambayo ilikuwa imeharibika, mnaweza ona venye iko. Hii ndo kamera ambayo ilipotea na
Wow, ndugu yetu amekuwa sawa.
Ah, napona.
Ye, sawa kabisa.
Hii sasa mtoto yangu yeye anapona.
Asante sana daktari.
Anapona sasa.
Miguu imerudi.
Mimi nisharudi.
Sina
Hata mimi nimesikia mzuri sasa, ndugu yetu ako sawa.
Ah, mimi nafurahi sana. Mimi nafurahi.
Usirudie makosa kama hiyo ndugu yangu tena.
Hiyo hapana kurudi tena. Usikie sasa wewe hapana fanya hiyo maneno tena. Sasa mimi naona mzuri sana.
Mimi nimesikia mzuri daktari.
Eh? Eh? Unasikia sasa? Unasema vipi? Mzee, miguu imerudi.
Sasa Sasa narudi hata mimi naona mzuri na nasema mtoto yangu yeye anakuwa mzuri sasa.
Sasa bro, kitu iko hizo stori za kuchukua vitu za watu wachane nazo.
Sawa Sawa.
Sawa? Wachane nazo kabisa. Umesikia?
Nimesikia kabisa.
Daktari, una lipi la kusema kwa kumsaidia?
La kusema ni kuwa
Wewe
unajua sasa hii imekuwa ni kama ni somo.
Simama tuone kama umekuwa sawa.
Watu wamesoma kuwa si vyema sasa kuiba. Sasa hii ni lesoni nzuri kuwa tusiibe.
Ndio.
Tusiibe, wizi si mzuri. Na unajua ukiiba mimi napeana adhabu. Mimi niko hapa kupeana adhabu kwa watu wa jamii ambao wanafanya hii mambo ambayo haipendezi.
So ukiangalia miguu unaweza mmulika camera person. Naona miguu sasa imerudi iko sawa. Kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. So the thing is nitafuatilia story na shamba. Sky, najua Sky anatazama hapa hivi. Adhabu yake people. So guys, stay tuned until the next episode. Remember to subscribe, comment and like this video.